Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Hawa wazungu hawezi kuhangaika na huyu mvunja kuni. Kwanza hata hawajui kama Nike yao imevaliwa dadeki. Huyu muongo muongo.
Sijui kama na wewe ni moja kati ya watu ambao tayari umekwisha kutana na sauti ya msemaji wa Yanga Haji Manara ikimtolea maneno ya kashfa bondia Hassan Mwakinyo ambaye amepoteza pambano lake ughaibuni huko. Hiyo imekuwa ni trending story baada ya Mwakinyo kupigwa KO licha ya kupata support kubwa sana kutoka kwa Watanzania yao. So moja kati ya vitu ambavyo vimemkera Mwakinyo ni Haji Manara kumtolea maneno ya kashfa, na sauti yake ninayo mikononi mwangu right now, nitakupa uisikilize, au sio? Yo, lakini cha muhimu zaidi mimi naomba nikukumbushe tu, tafadhali subscribe channel hii ili usiwe unapitwa na story zote za burudani, breaking news pamoja na info kama hizi hapa, au sio? Mimi naitwa Charles Skills. Okay, basi kwa wale wote ambao mlikuwa mmepitwa, issue ni kwamba Mwakinyo bwana amepoteza pambano lake ambalo alikuwa akipigana pale Uingereza, amepigwa kwa KO. So baada ya kupigwa Mwakinyo aliwaomba msamaha wa Tanzania wote. Yes, alijirekodi video akatuomba msamaha wa Tanzania wote kwa kumpa support kubwa, lakini ametuangusha. Sasa Haji Manara bana yeye akamuibukia Mwakinyo na kuzungumza maneno mengi sana ya kashfa, japo watu wengi wamekuwa wakipost viclip mbalimbali vikiashiria kama utani fulani hivi, lakini Haji Manara yeye kwake imekuwa serious kidogo kutokana na maneno mazito ambayo aliyokuwa akiyazungumza. And right now maneno hayo mimi ninayo hapa, nipo tayari kabisa kwa ajili ya kubonyeza play button na kukuacha uyasikilize, lakini kabla sijakuacha umsikilize Manara akimtolea shombo Mwakinyo. Bwana Mwakinyo amemjibu. So mimi nataka nikupe jibu la Mwakinyo kwa Haji Manara, alafu then nitakuacha umsikilize Haji Manara maneno yake aliyozungumza. Mwakinyo amemwandikia Manara, kaka yangu Manara, nimepata ujumbe wako bwana mkubwa. Kwa nafasi yako hukupaswa kuongea kama vile. Pili, ujue mimi ni Mswahili mwenye maneno ya hovyo kama wewe, lakini kwa heshima yako sitakujibu kitu katika ile voice yako. Asante sana. So ujue kabisa kwamba hii voice ambayo unakwenda kuiplay umsikilize Manara alichokisema imekwisha kumfikia Mwakinyo, na hizi sio fununu tu wala sio skendo tu wala hatumpakazii Manara. Hii ni sauti ya Manara kabisa, na Manara amekuwa akifahamika kwa kujirekodi voice note. Hata kipindi kile akiwa na beef na Barbara kuna voice note zilivuja na nini. So huu sio mchongo mgeni kwa Haji Manara, si ndio? Wote tutakubaliana hivyo bwana. Basi take time, sikilize Haji Manara, lakini kabla sijakuacha na Manara, mimi nikukumbushe tena subscribe channel hii right now kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani, stories za town, stories za kijanja zinadondoka hapa kila siku. Take time, msikilize Manara. Chao chao.
Hawa wazungu hawezi kuhangaika na huyu mvunja kuni. Kwanza hata hawajui kama Nike yao imevaliwa dadeki. Huyu muongo muongo ana mdharau, anakuwa mtu wenyewe lofa. Hatuwezi kwa Nike kampuni kubwa hawezi kuhangaika na kwa sababu impact yake ni ndogo. Walioangalia ile pambano hawafiki hata watu milioni 100 duniani. Sasa utahangaika na sio 100, 50 hawafiki. Utahangaika na hiyo kitu takataka. Nike wanaangaliwa na watu over 1 billion bana. Huwa ameona kama chale tu, alikuwa afanya uchale basi. Eti viatu vilikuwa vinamfinya. Vinamfinya ndo nikapata enka. Sio wote tunabanwaga na viatu na vaa, lakini ndo upate ufinyo. Viatu vinafinya mpaka upate enka. Viatu vikikufinya basi, lakini haiwezi kuwa tatizo la kufinywa viatu ukapata enka. Uongo wa kizamani huo. Wote tucheza mpira tulikuwa tunavaa viatu, kuna siku vinakubana, sio sababu ya kupata enka, vinakufinya. Sasa nakwambia kapata enka. Afadhali angesema angepata lengelenge. Vina enka na kiatu kukubana wapi na wapi. Pumbavu mkubwa, amenitoa mudi, yani nimezidi kum mind leo. Na watu waongo waongo katika fighting, katika michezo siwapendi. Unaenda kutuongopea. Eti viatu mara begi. Kwanza Ulaya mambo ya kupoteza mabegi, wewe begi litoke Ulaya Marekani ikapotelee Uingereza. Washavuka huko. Hiyo ndege za kichupli chupli, ndege kweli washavuka mambo ya kupoteza mabegi. Vitu digital sasa hivi.